Habari zenu. Kwanza mimi ningependa kusema mamangu ni Mtaita, atoka pale Tanzania mahali wanaita. Jambo la pili, nimeletea salamu kutoka kwa jamii ya Mkisii. Mimi na represent Mheshimiwa Fred Matiang'i. Nimekuja hapa kwa sababu hawa wazee, Mheshimiwa Riggy G, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Eugene na wale viongozi wote ambao wametuleta hapa. Ningependa kusema hivi, nchi yetu tunaisimamia kwa sababu inaonekana tunaenda pabaya. Nchi yetu imefika kiwango ambacho ufisadi ndio number one. Wanaiba pesa ya wanafunzi shuleni, wanaiba pesa ya madaktari, wanaiba pesa ya SHA, wanaiba pesa ya SHIF. Wameamka mashamba zenu ndizo wanabeba wanachukua. Ukiangalia madini ya Taita Taveta, wanakuja wanatoa madini usiku, alafu wanaenda kuuza pale nje. Ningependa kuwauliza, mungependa Ruto akae ama mungependa awe one term? Mnataka Ruto akae ama one term? Nionyeshe hivi. Asante sana wale waheshimiwa ambao hawako hapa leo, Mama Martha Karua, Mheshimiwa Matiang'i na wale wengine wote. Tutakuja na tutaendelea na hii safari. Kwa wale vijana wadogo, the young generation, let me speak to you in English. I want to tell you this. I want to say this for the Gen Zs. This country belongs to you. You decide to save it or you're going to let it be taken away by these crooks and thieves who are stealing your money and your resources. Me, I want to tell President William Ruto this. Keep on abducting our children and keep on killing our children and continue stealing public land. Once you are out of power, we will take you to court. Asante sana. Hip, nikisema hip hip, unasema one term. Hip hip, hip hip, hip hip.